Usikate tamaa. Kuna wakati upo utanyamazishwa.
Kuna wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu mbona
Umeniacha. Maana kuna wakati mgumu, na wakati wa shida,
ndugu yako wa damu
atajitenga nawe.
Na hakuna atanisaidia.
Hata mpendwa mwenzio atajitenga nawe.
Maana utasema labda mume mwangu atanisaidia, hata mume mwenzio.
Atajitenga nawe.
Labda utasema rafiki yangu yeye atanisaidia, hata rafiki mwenzako.
Atajitenga nawe.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa. Wakati upo
Jamaa kaondoka na watu wa Misri, ameuzwa kwa mapeni, ameuzwa, anaenda Misri.
Yes.
Anasema, oh my God, nimemwacha baba yangu. Anafika Misri, anawekwa kwa munada. Baadaye mume wa Potifa, Potifa alikuwa ni mwanajeshi wa Farao.
Yes.
Maandiko inasema Yusufu alikuwa na umbo la kupendeza. Sema umbo la kupendeza. Alafu salimia mwenzako, mwambie na unapendeza. Mwambie una umbo la kupendeza. Akanunuliwa, akapelekwa kwa nyumba ya Potifa kuenda kufanya kazi ya umeidi.
Yes. Yes. Yes.
Na alipokuwa akifanya kazi ya umeidi, akapata promotion ya kuwa kiongozi wa kusimamia wanaofanya kazi kwa nyumba ya Potifa.
Yes.
Mama kamunoki, shetani amuachi Yusufu.
Yes.
Ameachana na maadui kwa Kanaan, amekuja Misri, adui mwingine anatokea, anaitwa mke wa Potifa.
Yes. Yes.
Anasema nimekunoki, nimekunoki, nimekunoki. Wakati Mungu anataka kukubariki, karoka usherati kanakuambianga nimekunoki, nimekunoki, nikisikia hiyo muziki nimekunoki.
Yes.
Kaambia ushindwe, kwa maana ninajua kile kilicho mbele yako.
Yes. Yes. Yes.
Ukiona shetani amekuletea ofa, ujue Mungu ametayarisha mbele yako.
Amen.
Kwa sababu tumwambie, ukiona ofa ya shetani, jua mbele kuna vitu vizuri. Alafu mwambie mzungu alisema when the deal is so good, think twice.
Amen.
When the deal is so
Yes. Think twice.
Nilikuwa najiuliza, huenda Yusufu alisoma hichi kitabu. Hebu soma Mithali.
Kitabu cha
Mithali 6. Mithali 6 ngapi? 32. Ni kama Yusufu alisoma hichi kitabu. Maana yaani mke wa mdosi. Ingekuwa kama saa hii kijana angesema nimeangukia sare.
Mithali 6 mstari wa 32. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Lakini mwanaume aziniye na mwanamke hana akili kabisa. Yeyote afanyaye hivyo hujiangamiza mwenyewe.
Aya 33.
33 inasema mapigo na aibu ni fungu lake, na aibu yake haitafutika kamwe.
Haya. Ni kama Yusufu alisoma hichi kitabu. Ati mwanaume afanyaye
Aziniye na mwanamke hana akili kabisa.
Hana akili kabisa.